Mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania kama msimamizi wa uchaguzi wa udiwani kata ya Kasingirima, mimi Mwantumu Mgonja ninapenda kutangaza matokeo ya udiwani kata ya Kasingirima kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura walioandikishwa walikuwa jumla 1960. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 713. Kura halali ni 699 na kura zilizokataliwa ni 14. Wagombea udiwani kata ya Kasingirima walikuwa 12. Napenda kuendelea kutangaza kama ifuatavyo jinsi kura zilivyopatikana. Selemani Athumani Saidi kutoka UMD kura 0. Hasani Sadi Yungura wa UDP kura 5. Ali Mbwana Msano wa SAU kura 0. Zinduna Zuberi Makuka wa NRA kura 0. Jessica Kareba Kazeba kutoka DP kura 0. Hassani Rashidi Hassan kutoka Demokrasia Makini amepata kura 1. Salumu Juma Hassan kutoka CUF kura 7. Fikirini Athumani Selemani kutoka Chauma kura 1. Tausi Mashaka Mrisho kutoka CCK kura 0. Musa Habibu Mkumila kutoka Ada Tadea kura 1 na Alumbula Ahmadi Halidi kutoka ACT Wazalendo kura 233 na Mlekwa Mfamao Kigeni kutoka Chama cha Mapinduzi amepata kura 437. Mshindi wetu wa udiwani kata ya Kasingirima ni ndugu yetu Mlekwa Mfamao Kigeni. Mwisho wa kutangaza.
Asante sana.
Hongera sana diwani, karibu kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni.
Kweli ulikuwa mzuri.
Toa sauti kidogo.
Asubuhi tulikuwa mvua, lakini mchakato umekwenda vizuri kwa amani na utulivu kabisa. Umeshaelewa? Na mimi niseme tu kwamba wananchi wanajua kabisa upendo wangu kwao, na ninawaahidi kwamba yale ambayo niliyokuwa nayo kwanza, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa mtaa, nimewatendea mema na nitaendelea kuwatendea mema, ndio kikubwa. Ina maana nitawafuata ushauri wao, lile wanalotaka nitaenda kulisimamia manispaa kwa kweli. Kwa sababu nitafuata sheria na taratibu zinazotakiwa. Lakini uchaguzi ulikuwa huru wa amani, na ndio mpaka mnaona hivi sasa hakuna mabomu, hakuna chochote, watu wanaondoka na amani na kufurahia.